Shilingi 50.
Hebu lete hapa hiyo remote. Sawa, angalia nini pale? Vile vitu gani waangalia katika mwezi mtukufu?
Sasa ndo nipo kwenye remote hivyo mume wangu lakini.
Maadili umevaa vizuri na maadili ya Kiislamu, lakini vitu unavyoangalia vitu vya ovyo kabisa mke wangu. Kwa nini usiweke mawaidha pale?
Lakini si ni movie tu ya kawaida ile.
Hata mgeni akiingia akikuona huu ni mwezi mtukufu ulivyovaa, mimi wanipatia sura gani kwa watu? Watu wananiangalia mimi kwa jicho gani ukiangalia?
Sawa basi, nisamehe, weka hiyo nani mawaidha.
Kwa kina Uthman Maalim hapo tukaangalia, wewe umeweka vitu vya ovyo tu hapa. Mambo ya kidunia ndio unayoyataka wewe.
Yaishe.
Mbuji, nasema makosa yako hayo. Watu wako kijijini washaanza kufuatafuata wewe. Mbuji, una shida gani wewe? Una nini sasa? Unataka nini hasa kikubwa?
Sasa wewe tuheshimiane wewe.
Naula tu.
Yaani mimi nimekukataza kuangalia mamuvi kwenye TV, umeama TikTok kuangalia mambo ya kijinga haya. Haya na mafundisho gani haya mbele ya Allah haya?
Sasa basi uniambie pole pole.
Huu ni mwezi mtukufu bwana, waambiwe polepole kitu gani? Vitu ukiambiwa mtu havitakani, ukikatazwa ili warudi huku, ukikatazwa ili warudi huku.
Sawa basi nimekusikia, haina shida, nimeacha.
Tulia hapo angalie mawaidha hapa.
Acha mimi basi nikuache kidogo, nenda huko kwa kina Fatuma.
Fatuma yupi?
Fatuma Kipungu.
Yule mpumbavu mwenzako pale chini.
Sasa mbona muita hivyo?
Sasa tuseme saa hii umefika hapo kwa Fatuma, mwenda ongea yapi nyinyi kama sikusengenya?
Pesa juzi naenda tu kumsalimia.
Ramadhani hii utoke kwako uende kwa mwenzako tufate kusengenya ili saumu yako ikabatulike.
Sasa mimi nifanye nini? Kila nitakalofanya silo. Na kuachia nani remote umenipokonya.
Angalia mawaidha pale, time ikifika nenda ukaanza kupika futari kule. Leo basi mmeona alhamdulillah, inasema mke wangu amebadilika, kumbe bado uko vile vile, mambo yako ni ya ovyo tu, ubadiliki Ramadhani. Hivyo uko sawa kweli huwa?
Basi nisamehe, sirudii.
Jina zuri Aisha, lakini matendo yako mabovu machafu Ramadhani, hata sijua ndio wa mtu gani mimi.
Sasa nisha kwamba msamaha, lakini sasa basi njoo tuangalie mawaidha.
Angalia wewe peke yako.
Hii nyumba ni sijui hata kila ukiamka ukisema umevaa vizuri, ukifanya hivi sivyo. Sasa mimi mfanyeje lakini? Kwa kina ndoa ndo kuko hivi.